Tulipo ni jengo la abiria kama terminal building. Uwanja huu kwa ujumla ulikuwa na miradi mitatu mikubwa. Mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa kukarabati running way ya ndege, yaani uwanja wa ndege wa kukimbilia ndege. Na mradi wa pili ulikuwa ni wa kutengeneza hili jengo la abiria. Mradi wa tatu ulikuwa ni kuweka taa kwenye ile eneo la uwanja wa ndege za kurukia ndege. Kwa hiyo hapa tulipo ni jengo la abiria, terminal building. Jengo hili tulioko sasa hivi na gharama ya shilingi, imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 14.45, bilioni 14.118 ndio gharama ya ujenzi huu. Mkandarasi anayejenga jengo hili anaitwa China Geo Engineering kutoka China. Tunategemea kwamba jengo hili litamaliza, ilikuwa likamilika tarehe 23 mwezi huu wa 12. Lakini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuchelewa vifaa kufika, kwa mfano baggage system haijafika, lakini pia ile screening system haijafika. Mradi huu mkandarasi mpaka sasa hivi ameshalipwa bilioni 2.665 na anadai shilingi bilioni 5.442, lakini serikali imeahidi kwamba baada ya muda mfupi itamlipa hizo hela ambazo zimebaki. Maendeleo ya mradi mpaka sasa hivi ni asilimia 95.6. Kwa hiyo tunaamini kwamba mradi sehemu iliyobaki ya asilimia almost 5 itakamilika ndani ya muda ambao tumempa mkandarasi.
Na vile facility za ndani kama zipo zingine zianze kufungwa kama maviti kama nini, yani inaanza kuwa vizuri vizuri ili tuweze kuona. Maanake mara ya mwisho tulipofika tukakuta tena huko juu kuko wazi hivyo hivyo, na leo tunafika tena kupo hivyo. Kwa hiyo tunaomba tujitahidi. Umesikia site engineer, wewe si ndo unasimamia hapa?
Sawa mkuu. Ndio.
Tukamilishe huu mradi kwa sababu tunachohitaji ni kwamba mradi ukamilike, na Mheshimiwa Rais kiu yake ni kwamba kuja kufungua huu mradi ambao uko kwenye component tatu: runway, taa pamoja na hii terminal building. Na hii terminal building ni ya kimataifa, kwa maana hiyo ni kwamba itakuwa ina uwezo wa kuaccommodate domestic pamoja na international arrival. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo makini. Na jambo lingine kuharakisha kuwa na mafundi wengi. Yule amesema end of February atakuwa anamaliza huu mradi. Tusiombe tena muda mwingine. Tukiomba tena muda mwingine tutakuwa tunamkatisha tamaa Mheshimiwa Rais, kwa sababu unavyopewa mradi ukamilishe kwenye tarehe fulani, ni vyema ukakamilisha kwa wakati. Lakini niwapongeze kwa sababu miradi mingi huwa inakwama, wanaombaga mwaka mzima kuongezewa muda, lakini hawa wameomba miezi miwili. Kwa kama ni 2 months is not bad, wanaweza wakatusaidia tukakamilisha mradi.